Nafikiri vilivyozungumzwa vingi sidhani kama vilikuwa vina uongo, vina ukweli, especially ninapozungumzia kitu vinavyonihusu mimi. Amekuja masuala yangu mimi na upande wa babangu. Before hata mimi wakati nakuwa ilikuwa nikiamini Mzee Abdul ndio babangu kufikia mwaka 2010, elfu mbili na sijui elfu mbili, mwaka 2000 nadhani, sikumbuki, mwaka 2000 nadhani huko ndio nikaja. Kumbuka mimi aliniambia mama yake RJ, aliniambia sasa, ilikuwa unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye na mapenzi sana babangu, ambaye kipindi hicho najua ni Mzee Abdul.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa tuko nyumbani kitu kidogo ile nitaja baba hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana na magari na nini. Sasa alikuwa nikizungumza hivyo pale wajisikia vibaya, na wewe kila kitu babako mwenyewe anakusaidia nini, unakaa hapa mpaka sasa hivi hujala, unajua vitu kama hivyo. Sasa hivyo anazungumza. Sasa mimi kimsingi kwa upande wake sana, unajua ni mtoto sijui chochote.
Mm.
Kwa hiyo akanambia mama yake RJ, akanambia sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Akanidirect akasema nenda Tandale sokoni. Fika nenda Tandale sokoni pale, wewe nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Salum Bubu.
Mm.
Mzee wangu anaitwa Salum Bubu.
Mhm.
Jina lake anaitwa Salum Bubu.
Mm.
Idi Nyange. Kwa akasema ukifika pale wewe kamuuliza namtafuta mtu anaitwa Salum Bubu, ukifika pale mwambie na mimi mwanao. Sasa nikaona kweli au sio bwana?
Ehe.
Nikatoka nikaenda. Kafika mpaka pale Tandale sokoni. Kabla namtafuta mtu mmoja anaitwa Salum Bubu kwa sababu alikuwa anauza mchele wa jumla.
Oh yeah.
Kwa nikaenda pale nikatafuta watu wakimwona, bwana, kwa mtoto wa Salumu, mwana mtoto wa Bubu bwana.
Oh yeah.
Fika mpaka pale kweli bana, hey, huko na huko kakutanishwa naye. Namwangalia sasa kipindi mdogo sikuwa na urahisi wa kugundua kana naye.
Una kama miaka mingapi hapo?
Sikumbuki kama mwaka 2000, ina maana hapo kama mwaka 2000 na miaka mingapi, na mwaka 11 sasa.
Mhm.
Sasa kukutana naye pale, bana, mimi nimetumwa hapa nije tena kuna kutafuta wewe, mimi mwanao. Sasa angalia nini, kama mchele akanipa mchele, akanipa na 200 ya Karume, kipindi hicho Karume ile.
Ile.
Nikarudi nyumbani na 200 mfukoni, nikapeleka mchele nyumbani.
Mm.
Basi hivyo na hivyo ni kipindi hicho sana hakuwa hakuna ukaribu na mama, hakuna uhusiano na mama, na kipindi hicho pia mamangu hakuwa na uhusiano na Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul alikuwa na mahela yake huko na alikuwa kama design fulani ameweka mbali mamangu. Unajua sisi wanaume tulivyo. Basi baada ya hapo na nini ikawa kuku naenda na mchezo wangu, naenda pale nini hivyo, nanipa hela narudi. Kwa siku moja basi ile nadhani kwenda kwangu mimi kurudisha tena mahusiano na ukaribu na mamangu.
Oh yeah.
Ya kuna huko siku moja tukaenda hospitali, nakumbuka kuna baba yetu mdogo sisi anaitwa Mohamed alikuwa anaitwa. Alikuwa anaumwa kwa Muhimbili, tukaenda kumuona kwanza pendo, nikapelekwa nyumbani nikaona ndugu zangu. Nikaenda Kariakoo. Ndio nikakutana na kina Ricardo Momo. Sasa niko mdogo lakini najua sijui kama huyu ni babangu kweli au najua ile imekaa kimya akili yangu yote kwa Mzee Abduli. Kwa sababu sijazoea, najua kitu kipya ambacho sijazoea.
Mhm. Yeah.
Kaenda lakini nilipokutana na kina Ricardo Momo, kina Di Santos, nikajikuta bondi inakuwa kubwa sana. Yaani najua yani sisi tuna bondi kubwa, tomato kitukuta kwenye gari la tu, yani tuna hadi hivyo hivyo automatically. Tukutana na Di Santos, huyu Di Santos zamani tulikuwa tunafanana sana. Sasa hivi kidogo najua tena mimi nimepata vilisi mambo yanabadilika, najisuka mara nini. Lakini yani nifanana naye sana sana. Nikasema lakini kama nimefanana naye sana, nikuta matendo kwa nipenda, wananipenda sana. Ni kwa sasa sikai Tandale, nakimbia Tandale na Kariakoo kwa sababu nilifika kule nakuta rafu kubwa najikimbia.
Mm.
Kwa connection yangu na kule kwa kubwa. Kaenda lakini sasa nikikaa najiuliza kwa mimi familia yangu ni ipi? Ni huku au kule? Sasa huku akina Sali Kadomomo sikuambia chochote kuhusiana na kina Dalini. Kina Dalini pia na chochote kuhusiana huko, mimi nikula zangu kule. Kaenda mimi masomo yangu ya kimuziki kiukweli imetokea wakati nipo Kariakoo. Yaani kule ndo nimetokea, nikakulia, yaani kwa kule ndo kwa kama nyumbani kwetu.
Okay. Oh yeah.
Kuwa na nini masuala ya kimuziki muziki, na hata kuna kipindi zamani kulikuwa kuna mambo yangu mimi na masuala ya Kariakoo. Kwa sababu nilikuwa kule zote Kariakoo naona kama Diamond Karisnich. Sheria kwa makini, yaani ndio ilikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaenda nini mpaka kuwa mkubwa na kuja kutoboa. Kwa navyozidi kukua ndo nikaanza kukamata na mimi ni ndugu zangu. Kuna vitu naona kabisa tunafanana. Sauti, kuna muonekano, yaani kuna vitu tunafanana. Sasa tazama picha za mzee Bubu naona kama huyu bwana huyu mzee wangu. Sio kwa makini. Kaenda ni lakini sasa hapo huwezi kumwambia mama bwana, hebu niambie mzee wangu, na unajua hivi mimi ni mtoto, siwezi kumwambia hiyo. Ikabidi ongeze mwenyewe. Sasa nimeenda kimziki nikatoboa. Kutoboa nikasema sasa hapo siongea na mtoto kuhusiana chochote, msije kukaa mpaka leo unavyoongea na yeye, mimi sije kukaa na Dalili kuongea chochote, sije kukaa na kina Ricardo Momo.
Okay.
Si chochote kuhusiana na Dalili. Kwa mimi nilichofanya nikachukua bwana, sisi binadamu wote ni ndugu. Nikamchukua Dalini, kachukua kina Ricardo wote nikaishi nao kama familia.
Oh yeah.
Hatujawahi kuongeaga kama swala sio ya baba nini sio kwa makini. Kwa mimi niliishi nao tu wote kama bwana.
Oh yeah. Barida.
Nikutana huku bwana huyu baba mmoja. Nikutana huku hata watu wengi kwenye niwezi kuamini mtu kama Mbosso amejua juzi baada ya issue.
Yeah.
Anasema ha?
Mwenyewe ni baba mmoja nikwambia eh. Sikupenda yani kutaka mwenyewe nilikuwa naona toka sana kana Dalini eti naambia hivi au nakana kina Momo sio kwa makini. Na huwezi kuamini na kuambia ukweli kabisa kuja kuprove 100% na kujua kabisa kama kweli ni ndugu zangu. Mimi nimeongea na mama nafikiri kama miezi 4 nafikiri au 4 nyuma nadhani.
Oh yeah.
Ndio nimekaa na mama nazungumza naye. Sasa cheki zile picha kwa makini nikamwambia mama, lakini umeniziubi babangu. Ya mama akaniambia, kwa sababu mzee wako akasema lakini kiukweli hata yeye mwenyewe before ilivyokuwa ni mtoto hakuwa na hakujua. Sio kwa ya mimi ndivyo akaniambia mimi hivyo. Pengine hakutaka tu kuniweka wazi labda sisikie vibaya nini. So kwa sababu sikutaka kumuuliza, sasa nilikuwa naogopa, unajua sikumwambia mama babangu mimi naye. Kwa nilivyokaa pale nikamwambia mama, kwa hiyo mimi ninavyoona, kwa mimi nilivyoangalia naona kabisa huyu ni mzee wangu, mimi ni baba. Na ukiacha hivyo sasa ukiangalia situation ya nyuma ilivyo, Mzee Abdul alikuwa ananiweka mbali sana, unajua ile.
Alikuwa anajua before?
Mimi sijui.
Oh yeah.
Lakini mimi kwa jitahidi sana, unajua mimi nilikuwa niko front sana masuala ya Mzee Abdul. Kila kitu Mzee Abdul. Kuna kipindi Mzee Abdul alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana. Mimi nilikuwa naenda. Unajua mimi nilikuwa nikienda kule mama yake Mzee Abdul alikuwa ananifukuza. Sisi tulikuwa tunafukuza, mama yake alikuwa anataki. Kwa hiyo sometimes naona kama nikienda huku hata mzee mwenyewe pia mama kuna siku moja nilienda akaniambia alikuwa anaumwa akasema nimetumwa na mama zenu mje kutuchora, mimi na Dalini tena. Nimetumwa na mama zenu mje kutuchora, mzee nitakufa ni mlisimali. Najua vitu kama hivyo sababu kuna yeah. Katoka kwa Dalini mimi nitakuwa siji tena kwa mzee. Sijui kipindi hicho mambo yoyote. Najua kwa makini mimi najua baba yangu yeye. Sasa sometimes ukiwaza vitu vile the way mzee alivyokuwa anakuweka mbali na nini, alafu ukiona upande mwingine ukaona kama anapendwa. Kwa hiyo nikaona pengine labda huko mimi ndo ndugu zangu. Unajua pengine wazazi wenyewe wanajua vitu. Lakini hata baada ya kutoboa nilikuwa mimi masuala ya mwanzo of course nilikuwa na mind, nilikuwa na mzee wangu mimi mbona kaniacha, naona Mzee Abdul mimi mpaka nakuwa mimi siwezi kuamini verify 100% hii miaka nyuma nyuma kama mwaka mmoja nyuma ndio verify na nakuwa naona kabisa kama wakina nikadomomo wa mendo ndugu zangu. Unajua kwa makini. Sasa unakuwa sikutaka ile ikae kwenye kichwa changu niwaze kama ndugu yangu ni Dalini au wakina Momo. Sikutaka ni stress mimi nikaeka wote pamoja, sisi ndugu wote tufanye kazi kwa pamoja. Na kwa hiyo mtu wote kati yao kuniuliza wala hakuwahi sijui kama washawahi kuzungumza mimi kwa sijui. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa mwenyewe sana najiuliza kwenye kichwa, mimi ni huku ni yana na naangalia. Lakini automatically nikagundua kabisa, nikaona kabisa mimi ndugu zangu wakina Ricardo Momo.
Oh yeah.
Lakini hiyo kunizuia mimi kuwa namsaidia Mzee Abdul.
Okay.
Mzee Abdul ilikuwa kitokea swala lote tu mama anipigie simu tena, mama yangu mimi ndio alikuwa ananisumbua sana. Naomba mtumie hela Mzee Abdul. Tumie hela babako. Tena akasema Mzee Abdul, mtumie hela babako. Wako nipigia na hela mpigie. Mtumie hela. Au atanipigia Dalini bana baba ana swali na lini naomba tumtumie hela. Nampa namtumia hela. Sasa nafikiri pia mama alikuwa anajisikia vibaya, anaona kama mbona wewe ukitaka hela Diamond anakupatia? Alafu bado unaenda kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, kwa sababu nasikia yeye alikuwa siku moja kusema kwamba wala akienda pale kuna waandishi wanampa hela alafu anaambia bwana tunakuja masaa Diamond. Kwa kuzungumza. Kwa nafikiri mama naye alikuwa anaona kama mbona kulikuwa kuna shida ukiniambia mimi namwambia Diamond anakupa. Mbona kikiwa kuna tatizo lolote Diamond anasolve. Kwa nini unaenda kumzungumzia tena vibaya? Unaona kama unamharibia, unataka kumtia kwenye lawama ambayo haipo. Sio kwa makini.
Yeah.
Ya hivyo. Kwa hiyo ikaenda mpaka sio kuzungumza na pengine mpaka ingeenda swala ingeisha mimi nisingekuja kuzungumza. Hata kuna watu huko katika ofisini wengi walikuwa sidhani kama wanajua, yani sio kusipenda kuzungumziaga.
Yeah. Very low key.
Mimi ni low key yani, kwa sababu kama unavyosema pengine unaweza ukasema kuonekana labda pengine unataka kumharibia mzee Abdul, unajua hivyo.
Yeah.
Haikuwa hivyo. Mimi namchukulia kama baba na mpaka leo na siongee, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kulingana na japo sikupata muda mrefu sana na kuishi na mzee Abdul hivyo kama yule, lakini at least nilipata time ya kuishi naye kuliko huku mzee wangu wa ukweli sababu babangu Salum.
Nyange sasa.
Kwa maana still mapenzi yangu kwa watu hata baada ya kujua nilivyoishi, lakini kwa stili yako kwa mzee Abdul kwa pengine yani namchukua ni baba yangu, sio kwa So hivyo sasa tulikuwa tunazungumza na pande zingine ananiambia hata kufanya hivi na hivi na nini.
Oh yeah.
Lakini sometimes inaweza kana kwa kuna jambo la kufafa kwa kesho kwenye interview anazungumza hivi naona sasa inakuwaje?
Oh yeah.
Ya, na hii juzi hapa nafikiri paka kuzungumza kina Ricardo kwa sababu tu kauliza swali kakutana nalo tu, lakini pengine isingekuja kuzungumziwa, ingebakigi tu hivyo kwa sababu haikuwa na maana kubwa kuzungumza kwenye hadhara na nini.